Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, kamati ya fedha, watu matajiri, mabilionea wameanza kufanya ya kwao, wametengeneza mpango mkakati wa kufanya Young Africans kuweza kumpiga National Al Ahly. Yaani mpango kazi ni mmoja tu, kuhakikisha kwamba National Al Ahly anakufa siku ya Jumamosi, katika siku ambayo wananchi wanahitaji kufanya comeback, wanahitaji kurekebisha ubora wao na kurekebisha na kurejesha furaha, lakini pia kuhakikisha kundi B linakuwa na msawazo. Young Africans akishinda dhidi ya National Al Ahly anarejea kwenye msitu wa alama 7 ambapo anakuwa amelingana na National Al Ahly, kwa maana ya kila mmoja ameshinda mechi za nyumbani, huku anabaki anamsubiria JS Kabylie pamoja na AS FAR Rabat. Sasa moja kati ya vitu ambavyo mpaka sasa ni story ni kwamba fedha zimemwagwa na mabilionea, yes, Gharib GSM pamoja na falme za Kiarabu wakiendelea kukutana. Kumbuka kwamba Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na umoja kulingana na urafiki ambao imekuwa ikiweka na virabu mbalimbali na wawekezaji mbalimbali. Kwa hiyo unaambiwa bosi kaamua kutia hela ili Young Africans wasicheke na wowote siku hiyo, na unaambiwa hacheki mtu na wowote. Wanachokitengeneza Young Africans is a speed of Mikese, ni kazi moja tu kuweza kufanya kwamba Young Africans wanashinda. Na wanashinda vipi? Ni kuhakikisha kwamba hawampi nafasi National Al Ahly kuweza kufanya mashambulizi ya aina yoyote au kurelax kwa namna yoyote ile. Muda wote Young Africans wanapaswa kukimbizana naye ili kuhakikisha kuwa National Al Ahly anaweza kuachia engo. Ndicho ambacho Young Africans wamekifanya. So hapa utakuja kuona kwamba tayari mpango mkakati ambao Engineer Hersi alikuwa ameuweka unaenda kutimia, kwa sababu Engineer Hersi aliongea nao wachezaji akawaambia kwamba furaha ya wananchi ipo kwenu. Kumbuka kuna wananchi ambao walitoka Tanzania kuja Misri kuwashuhudia au kuwatazama, lakini unfortunately enough hamkuweza kuwapa furaha, mliwa disappoint, yani mliwanyima furaha. Sasa kazi kwenu wananchi katika uwanja wa New Amaan Complex, kwamba nyie wachezaji mnapaswa kuwapa furaha wananchi wa Dar es Salaam Young Africans, na wananchi wanaitwa kwa wingi zaidi kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa moja kwa moja ili waweze kutengeneza heshima ambayo watu ni kama vile wamewakatia tamaa, kama vile watu hawamuoni Young Africans anaweza kufanya lolote mbele ya National Al Ahly. Sasa Gharibu GSM aamua kuingilia kati mchongo, tia hela, tia hela, kuna kuongea ongea, mwaga maua hayo, ni hela tu. Sasa unaambiwa Young Africans wakishinda kuna uwezekano wa kila mchezaji kuchezea bilioni 1 kwenye akaunti yake. Sasa hata kama ni wewe haujui kucheza, unaambiwa bilioni 1 kwenye akaunti yako, unafikiri hapo itakuwaje mzee baba? Lazima mambo yatakuwa mengi kweli kweli, lazima utakiwasha. Hapo kuna Pacome Dozo ambaye mechi dhidi ya Dodoma Jiji watu wametoka kumpa makavu live. Hapo kuna Allan Okello ambao amewaka, kuna Kamara Damaro, Maxi Mpia Nzengeli, Duke Oga Abuya, lakini pia bila kusahau Laurindo Aurelio Delson Mary Depu naye pia yupo katika ubora wake. Sasa Young Africans ina kazi kubwa kumface National Al Ahly, kwa sababu Al Ahly ni timu ambayo haitabiriki, niseme hivyo, nyumbani ugenini hawatabiriki. They can play low quality at their home ground. Wanaweza wakacheza vibaya kwenye ardhi ya nyumbani, lakini wakaja kwako wakacheza vizuri vizuri vizuri. Sasa huaga ndipo ambapo watu wengi wanachanganyikiwa kwamba hawa watu wao wanapenda nini, yani wapo vipi, kwamba uwezo wao ni upi, yani watu wanashindwa kuelewa kwamba Young Africa na National Al Ahly wako vipi, lakini Young Africans wao wamejiandaa kwamba bila gadi wanataka wamgawe mtu jumla wastani kwa idadi, yani watacheza naye kwa namna yoyote ile kuhakikisha kuwa anaachia tu.